Kila uchao Rais Ruto anazidi kupoteza ufuasi miongoni mwa Wakenya ikilinganishwa na uungwaji mkono aliopokea wakati wa kampeni zake za urais za mwaka wa 2022. Hii ni kufuatia ajenda zake ambazo kwa jumla Wakenya wanateta kuwa zinawakandamiza na pia kuenea kwa rushwa kwenye utawala wa William Ruto. Lakini la kuharibu zaidi ni kumtema aliyekuwa naibu wake, Rigathi GACHAGUA. Kwa kuwa sasa GACHAGUA ameamua kufungua roho na kuambia Wakenya chanzo cha uhasama wake na Rais Ruto. Kabla ya hayo, kwa unyenyekevu naomba ubonyeze kidude cha kusubscribe kisha ujisikie nyumbani kwenye chaneli hii. Naomba kabla tusonge mbele na ripoti za leo, unikubalishe turudi nyuma kwa tukio za hivi majuzi. Na hii ni kuhusu hatua ya Rais Ruto ya kuamrisha kuvunjiria mbali kwa mikataba kati ya serikali ya Ruto na kampuni ya Adani, hatua iliyoibua hisia mseto miongoni kwa Wakenya, akiwemo kinara wa chama cha Wiper, Kalonzo Musyoka. Kwa kupitia mtandao wake wa Twitter, siku chache zilizopita alichapisha kuwa kwa niaba ya Wakenya, siku ya Novemba 27, atawasilisha kesi mahakamani dhidi ya Ruto akidai uwajibikaji na uwazi kuhusiana na mikataba kati ya serikali na kampuni ya Adani. Ikiwa unafahamu haya yote, basi mimi, wadadisi wa masuala ya kisiasa, dhana zetu zilikuwa sahihi ya kuwa hii huenda ilikuwa sababu ya uhasama kati ya Ruto na GACHAGUA. Hii inajiri baada ya Rigathi GACHAGUA kufichua kuwa alimuonya Rais Ruto kuhusu mikataba ya kampuni ya Adani na mamlaka ya kusimamia viwanja vya ndege nchini na pia mikataba kati ya Adani na kampuni ya usambazaji umeme. Aidha, GACHAGUA alidokeza kuwa pindi alipomwambia Ruto kuwa mkataba wa Adani ni wa kutiliwa shaka na hauna umaarufu kwa Wakenya kwa kuwa wanaukataa, ikawa chanzo cha uhasama wao kwa kumshauri rais auvujirie mbali. GACHAGUA pia anadokeza kuwa Rais Ruto ni dikteta kiasi cha kuwa mawaziri huogopa kumwambia ukweli.